Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa wilaya Kigamboni Sara Msafiri amewataka wakazi wa wilaya hiyo kutoa taarifa wanapoona hali isiyo ya kawaida kwa majirani zao bila kujali kuwa wataonekana wanaingilia masuala ya familia. Sara ametoa kauli hiyo Julai 19 katika mkutano wa hadhara na wakazi wa Kigamboni, huku akigusia tukio la Naomi Marijani aliyeuawa na kuchomwa moto na mumewe Hamisi Luongo.
Wananchi, tusidharau kila jambo unaloambiwa na mwenzako au rafiki yako, jirani yako. Tusidharau iwe kelele, iwe mtu ananung'unika usiku ukasema huyu atakuwa mke wa fulani anapigwa. Unaweza ukakuta mtoto analia usiku wa manane, lazima wewe jirani ujiulize, huyu mtoto usiku mbona analia? Kuwasaidia wenzetu. Inawezekana na ndugu na sisi hatujatimiza wajibu wetu katika migogoro ya ngazi ya familia.
Mkazi wa eneo hilo Joyce Speli amesema wanawake wamesikitishwa na tukio hilo.
Kwa kweli wanawake sisi tumenung'unika sana kuhusu huyu dada. Yaani kwa tuna uwezo, yaani tungempiga ule baba. Lakini tumemshikilia, ndio maana tumeamua kuachia vyombo vya habari ifanye kazi yake.
Mjumbe wa serikali za mtaa Frenki Mdong'ola amesema walipomhoji mume wa marehemu aliwaambia walikuwa na ugomvi zaidi ya miaka 2.
Kuwa wai nyumbani utamkuta mtoto yuko peke yake, mimi ninaondoka. Sisi tulipomhoji tukamuuliza ni kwa nini amekutumia ujumbe pasipo kusubiri wewe akukabidhi mtoto aondoke. Yeye kwa maelezo Bwana Hamisi Luongo alizungumza walikuwa na maugomvi takribani isiyopungua ni miaka 2 ndani ya ndoa yao. Kwa hiyo katika ugomvi huo kila siku walikuwa ni watu ambao hawatulii, na kwa maelezo yake akawa amezungumza kuwa katika miaka hiyo miwili walikuwa wameshagawana vyumba, na maana Naomi Marijani alikuwa na chumba chake na Hamisi Luongo au maarufu jina Meshaki naye alikuwa na chumba chake. Na hatimaye baada ya kutueleza hivyo tukampa maelekezo jinsi gani ya kufanya. Pamoja ametoa taarifa kwanza kwetu sisi kwenye serikali ya mtaa, tukamwambia inabidi aende Mji Mwema kwenda kituo cha polisi kwenda kutoa ripoti kuwa nimepotelewa na mke wangu, na akafanya hivyo.
Subscribe MCL Digital.